Hii hekima ya kujenga na Mungu ikuwe sehemu ya maisha yako. Usifikiri ya kwamba kuna jambo ambalo unaweza ukatengeneza inakamilika kama Mungu akutia mkono ndani. Watu wengi wanapoona mafanikio wanafikiri ya kwamba kuna nguvu zao ama akili yao. Nimekuja kuambia kwamba ni neema tu ya mjenzi Mungu, ni neema ya Yesu Kristo ndiyo inayojenga vitu vipya. Ni neema ya Yesu Kristo ndiyo inayotengeneza ile huduma yako. Ni neema ya Yesu Kristo ndiyo inayoborosha ndoa yako. Neema ya Yesu Kristo ndiyo inakuletea mateja, sio talaa yako katika wenye wewe uko unafanya, mwambie tu Bwana, peke yangu siwezi nikaweza kujenga, bila wewe sitaenda popote, kama vile Musa alivyosema, pasipo wewe Bwana wa kazi kutuongoza hatuendi popote. Ni maombi yangu kwako leo, umwambie Bwana, usipojenga na mimi sitaenda popote. Bwana, usipoongoza maisha yangu sitafanya chochote. Amen, amen. Maandiko yanasema ya kwamba taifa yangu inapotea kwa kukosa maarifa, na mtu anapokosa maarifa ya kujenga na Mungu, unakutanaka na afanya vitu kimwili, unaanza fanya vitu juu watu wakushangilie, unafanya vitu juu watu wakuone.